Wastahili wewe, wastahili wewe Bwana. Sante kwa ajili ya watu wako, sante kwa ajili ya mchana mzuri, sante kwa ajili ya ibada njema, sante kwa upendo wako, sante kwa baraka zako, maana Mungu unayekwenda kujitukuza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hebu mpe sadaka ya makofi na shukurani Mungu. Mpe sadaka ya makofi na shukurani Mungu. Mpe sadaka ya makofi na shukurani Mungu. Naomba tuketi. Haleluya. Utukufu na heshima vina yeye aliye juu mbinguni, yeye aliyetupenda, yeye aliyetufia, yeye aliyetuita, yeye aliyefufuka, yeye aliye hai, yeye anayetuandalia makao, yeye anayetujaza Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anastahili heshima. Ujumbe huu Roho Mtakatifu amenielekeza mwenyewe mpaka andiko, sio kwa kuota, wa sauti akisema na mimi nikiwa macho, na usiku kucha sauti ile haikukata hata kama nimelala, ikaendelea kusema. Na Mungu akaniambia, wewe ndio nimekuweka, nimekupaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili uyahubiri haya kwa watu hawa na kuwatamkia ili yawatokee. Wakati ananiongea na mimi nikawa naona kanisa zima ni wanawake wote, lakini ninawajua kabisa kwamba huyu anaitwa Adriano, lakini namuona ni mwanamke. Nikamuuliza Mungu, je, jambo hili umewakusudia wanawake tu? Mungu akaniambia hali ya mwanamke ni hali ya unyenyekevu, nimewakusudia wanyenyekevu. Mwonekano wa mwanamke ni hali ya unyonge, unyenyekevu, nimewakusudia wanyenyekevu. Utaandika somo linaitwa madhumuni maalum ya upako maalum wa Roho Mtakatifu juu ya kila mtu. Madhumuni maalum ya upako maalum ya upako wa Roho Mtakatifu ambao ni maalum kwa mtu binafsi au kwa mtu mmoja mmoja. Nitasoma andiko hili kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza, na Mungu akusaidie upokee vizuri ujumbe huu. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Na nianze mimi mwenyewe nisome mstari wa 13 mpaka wa 18. Biblia inasema, ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahala pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu. Labda niendelee kidogo hapo. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elisha akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio. Akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akamrudia, akaiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Naomba Mungu akusaidie kuelewa ujumbe huu. Roho Mtakatifu huwapaka mafuta watu na huwapaka upako ili kuwapa aina tofauti ya upako. Tunapojazwa Roho Mtakatifu, kila mtu anampaka upako wa makusudi ya Mungu kwake. Kila mtu anampaka upako wa kipekee ili pawepo watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu. Ili pawepo watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa Mungu. Na ili Mungu atende kazi kwa wanadamu kwa namna tofauti tofauti. Katika kujazwa Roho Mtakatifu hutokea upako tofauti tofauti na hutokea utendaji tofauti tofauti. Na kila binadamu hutenda, hunena, huishi kulingana na upako aliyopakwa. Na kila binadamu huishi, hutenda kutokana na upako aliyopakwa yeye. Nilichokifanya hapa kwa Mama Kazoka sio kitu cha kawaida. Nilipoamua, Mungu aliponiongoza nimpake mafuta ya ualimu jimboni, neema ya Mungu ikawa kubwa kwake ya ualimu. Lakini kilichotokea leo ni kingine, na utendaji utakuwa kutokana na upako. Utendaji utakuwa kutokana na upako. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu husababisha kila aina ya utendaji. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, Roho Mtakatifu hushughulika na maeneo ya aina zote ya maisha ya mtu kupitia upako. Roho Mtakatifu hushughulika na maeneo ya aina zote za maisha ya mtu kwa kupitia upako. Kwa Roho Mtakatifu kunaweza kutokea upako wa kifalme. Sisi kama binadamu tunafikiri mfalme anapatikana kwa kuchaguliwa. Mungu hajui hivyo. Mungu anajua mfalme anapatikana kwa kupewa upako wa kifalme. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Ndio maana dunia ina suffer, inasumbuka. Mfalme anashindana na watu wake, watu wake wanashindana na mfalme, anashindana na watu wake, watu wake wanashindana na mfalme. Kwa sababu Mungu huwa anaachilia upako juu ya mtu ili awe mfalme. Na upako wa Mungu wa kifalme ukija juu ya mtu, watu wote wana appreciate huyo ni mfalme. Haleluya. Haleluya. Sasa sisi tumekosea kama wanadamu, tunatafuta wenyewe mtu na tumetengeneza makundi ya kutafuta viongozi, lakini Mungu alikuwa anaweka upako kwa mtu wa kifalme. Mungu alipomtuma Samueli aende kwa Yese, akawapake mafuta mmoja wa watoto wake, kilichokuwa kinatafutwa sio mfalme, ulikuwa unapelekwa ufalme kwa mtu wa kawaida. Sijui kama unanielewa. Sijui unanielewa. Wakati Samueli anaambiwa nenda kamtie mafuta Sauli, ili kampake mafuta Sauli ili awe mfalme, maana yake mpaka sasa bado sio mfalme. Bado unanielewa? Tunakwenda pamoja. Sauli sio mfalme, lakini upako wa kifalme ukikaa juu yake anakuwa mfalme. Haleluya. Haleluya. Sio kama unanielewa. Sauli sio mfalme, lakini ufalme, upako wa kifalme ukiwekwa juu yake anakuwa mfalme. Daudi sio nabii, sio kuhani, ila upako wa kikuhani ukimiminwa kwake kutoka kwa Samueli, Mungu akaachilia upako wa Roho Mtakatifu wa kikuhani, tayari Daudi anakuwa nabii, anakuwa kuhani. Mimi sikuwa mchungaji, sikuwa mtumishi wa Mungu. Nilikuwa mhudumu katika nyumba ya uganga wa baba yangu. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja kwangu kwa upako wa mtumishi wa Mungu, nikawa mtumishi wa Mungu. Hello? Kwa tunapopokea Roho Mtakatifu huja juu yetu na upako maalum utakaotubeba, kutupeleka na kututambulisha kutoka katika utu wetu wa kawaida, kutupa upako. Tunaanza kutenda sawasawa na upako tuliopokea. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anaweza akampaka mtu upako wa kinabii, huyo mtu anageuka kuwa nabii. Samueli anakutana na Sauli tena, anamwambia hivi, leo hii naachilia upako wa kinabii kwako, utakutana na manabii wanatabiri na wewe utaanza kutabiri. Sauli anashangaa, lakini alipokutana nao ule upako ukaanza kazi, akatabiri. Watu wakahoji, Sauli naye ni nabii? Hello? Sasa Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu anatupaka mafuta ya aina mbali mbali. Kuna watu wanapakwa mafuta wawe waimbaji. Usifikiri tunanena kwa lugha tu hivi hivi. Kuna upako unatembea juu yetu. Kuna upako unatembea juu yetu kwa makusudi maalum ya Mungu, na atatokea mtu wa ajabu kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu. Sasa ngoja nirudi kwenye andiko la msingi. Andiko la msingi tumesoma Wafalme 19. Nimeanza kusoma mstari wa 13. Anasema ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso. Habari hii inaanzia sura ya 18 ya kitabu cha Wafalme. Sasa sitaki uko, nitaieleza tu. Eliya alikuwa ana upako wa kumhubiri Mungu na kusimamia watu wamwabudu Mungu na kusimamia ibada za Mungu na kuharibu ibada za miungu. Ndio upako wa Eliya. Eliya alikuwa na, Biblia inasema, wanatheolojia tunatumia neno, alikuwa na upako wa moto. Upako aliokuwa amepakwa na Roho Mtakatifu Eliya ulikuwa upako wa moto unaokataa kuabudiwa kwa miungu, kuhusudiwa kwa vitu vyovyote, kwa sanamu, kutamkwa na kuheshimiwa kwa mashetani na kumwabudu Mungu tu. Na alijaribu kila namna, ule upako ulimlazimisha ashindane na ibada za mabaali, ibada za miungu. Si yeye, sio dini, sio dhehebu lililokuwa linashindana na dhehebu lingine, sio dini iliyokuwa inashindana na dini nyingine, bali upako aliyopakwa wa kuzuia ibada wanadamu wasijishughulishe kuabudu kitu ambacho sio Mungu. Alipakwa upako wa kusababisha watu lazima wamtambue, wamwabudu, wamheshimu, wamnyenyekee, wamtii Mungu Jehova aliyezifanya mbingu na nchi. Nasikitika kwako unayesoma Biblia hutanielewa. Kwa hiyo Eliya upako huo ulikuwa unamtesa, hauruhusu aachilie. Jambo lililompelekea Eliya akasema, leo nafunga mvua, nafunga umande, hakuna ukungu wala umande wala mvua mpaka nitakapokuja kusema. Ili lazima upako unataka mpaka watu wamwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu huja na upako akampaka mtu. Ule upako ndio unamfanya awe alivyo, na ukishindana naye hautaweza, maana ni upako aliopakwa na Mungu awe hivyo. Haleluya. Haleluya. Mtu akipakwa upako wa kuimba usimwigize, hutaweza. Yeye kinachotenda kwake ni ule upako aliopakwa. Haleluya. Mtu akipakwa mafuta ahubiri Injili, sikiliza, hauawi, halogwi, hafungwi, amepakwa upako wa kuhubiri Injili. Ukimfunga gerezani anahubiri Injili. Haleluya. Ukimpeleka kuzimu kamuua, anawahubiri wafu, maana upako wake ni kuhubiri. Sikilizeni, Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, tunaponena kwa lugha, tusipuuze kupakwa. Kuna upako maalum, na baada ya kuendelea kuzama katika upako, kuruhusu Utaanza kuona matokeo ya ule upako unamfanya mtu kuwa sio yule. Unaanza kutawala akili zake, unaanza kutawala tabia zake, unaanza kutawala maisha yake, unaanza kumfanya ule upako ulivyo awe kama huo upako. Haleluya, haleluya, haleluya. Eliya amepakwa upako wa lazima Mungu ajulikane, lazima miungu ichomwe, lazima miungu iangamizwe, lazima Mungu akubalike, lazima Mungu aheshimiwe, lazima Mungu wamtii, maovu lazima yakataliwe. Ndio upako aliyopakwa Eliya. Akasema sasa sio yeye anayetunga wazo la kufunga mvua, ni ule upako unalazimisha seme hayo. Upako unaingiza wazo ndani, ule upako. Anasema mvua haitanyesha. Wamekaa miaka 3.5 mvua inyeshe. Roho wa Bwana akamwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu. Ahabu ni mfalme wa Israeli, lakini amegeuka, hamwamini Mungu wa Israeli, anaamini miungu ya Waamoni, anaamini miungu ya Yezebeli, Mashtoreth, masanamu yanaitwa, mamizimu yanaitwa Ashtoreth. Na yeye Ahabu, sikiliza, Ahabu anampenda Yezebeli sana, lakini pia ametishwa na uchawi wa Yezebeli. Yezebeli ana nguvu za giza, ana upako wa mapepo kiasi kwamba Ahabu na ufalme wake ametekwa, amekuwa mtumwa, anatumikishwa na ile miungu ya upako wa Mashtoreth. Si kama unanielewa. Mtu ambaye hana upako wa Roho Mtakatifu, ipo miungu ina nguvu ya kumtishia na anatishika, maana nayo yana upako wake. Lakini aliyepakwa upako wa Mungu aliye hai Jehova, yeye miungu yote haiogopi, huikabili, na manabii wake huwakabili, na vyombo vyote vinavyojihusisha huwa ana ujasiri wa kuvikabili. Roho Mtakatifu akamwambia akajionyeshe kwa Ahabu. Wakati huo, sikilizeni vizuri, sikilizeni vizuri. Waziri mkuu wa nchi hiyo alikuwa anaitwa Obadia. Si kama unaandika vizuri. Alikuwa anaitwa nani? Obadia. Na yeye ameokoka. Na yeye na anafanya kazi ofisi moja na Ahabu. Yuko ikulu ya Ahabu. Lakini yeye hajapakwa upako wa kushindana na miungu. Anakaa pale, amewahifadhi watumishi wengine wa Mungu ambao amewaficha mahala, wako 450 waliookoka kabisa manabii. Obadia anawalisha kule. Wakati Roho wa Bwana anamwambia Eliya, toka kajionyeshe kwa Ahabu, na Ahabu naye anamtuma Obadia kama waziri mkuu, pita milimani na mabondeni, tafuta, uliza Eliya yuko wapi, watu wanakufa na njaa, aje alete mvua. Anakwenda Obadia na msafara wake wa waziri mkuu, anakutana na mtu aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuiondoa dhambi katika Israeli, kwa ajili ya kuvunja malango ya mizimu na mapepo. Lazima Mungu peke yake awe ndiyo Mungu kwa wanadamu. Haleluya! Natamani nikuambukize ninapohubiri, upokee upako huu wa kuambia watu yuko Mungu mmoja Mwokozi, Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, anakutana na Obadia. Obadia akasema, umeonekana mtumishi wa Mungu, Mungu wako anaishi milele. Eliya anamwambia nenda kwa Ahabu, kamwambie Eliya yupo, nipo hapa. Obadia akamwambia, baba yangu nisamehe. Ahabu amepita kila nchi, amepita kila kijiji, amepekua kila nyumba, Hakuna nyumba wasiotolewa kitanda na vyombo na makabati nje, wanatafuta Eliya. Nyumba zote wanatafuta Eliya, haujaonekana. Je, nikienda kumpa taarifa kwamba uko hapa, halafu Roho wa Mungu akakuchukua akakupeleka kwingine, atanichinja, hatanielewa. Akamwambia, nenda kamwambie mimi nimepakwa upako wa kukutana na wabishi, wa kukutana na wasiokubali, wa kukutana na wapinzani wanaokataa juu ya Mungu aliye hai. Upako wangu lazima kutiisha kila nafsi mtambue Mungu aliye hai. Nenda kamwambie, mfate. Obadia kaondoka akaenda kwa Ahabu, akamwambia Eliya yupo, yupo kabisa, twende. Akaja Ahabu akamkuta kweli Eliya. Ahabu anamwambia Eliya, nimekupata. Yaani anamwambia nimekupata leo, wewe mtabishaji wa Israeli. Maana yake leo uko mikononi mwangu, umetutabisha kwa kuzuia mvua, leo uko mikononi mwangu. Eliya anamwambia si mimi niliyowatabisha Israeli, ni wewe na nyumba yako na Yezebeli mke wako. Umeabudu miungu ya Yezebeli, ndio maana umewatabisha Israeli. Mimi nakupa shauri, sikiliza, mimi nakupa shauri, nenda kawaalike Israeli wote waje, na manabii wa Baali wote waje, na kama kuna dini zingine wote waje, na kama kuna waganga wa aina nyingine wote waje, na kama kuna miungu mingine wote waje, mjiunge wote, muiombe hiyo miungu ya Yezebeli. Mimi nimepakwa upako wa kumdhihirisha Mungu aliye hai. Nataka ninyi mje mbele yangu na upako wa mashetani, na mimi nitatokea mbele yenu na upako wa Jehova Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa Roho Mtakatifu amenipaka upako. Upako maalum unaotenda kazi kwa Eliya. Ndio maana namtangaza Roho Mtakatifu ili aachilie upako maalum juu ya miungu inayoshindana juu ya maisha yako na juu ya miungu inayoshindana juu ya mafanikio yako. Ipo huko upako maalum ambao Roho Mtakatifu akija nao utaona mpenyo wako na ushindi wako. Upo upako maalum. Akasema, ehe, nikusanyie wote. Halafu wewe kwa kuwa ni mfalme, toa ng'ombe wawili, wape hawa manabii wa Baali, na unipe mimi ng'ombe mmoja, na mimi nimesalia niko peke yangu. Halafu kila mmoja aombe kwa upako wake, halafu tutaona. Lakini sharti analosema, sharti ni moja tu. Hey. Kama upako ulio juu yangu utashusha moto, huyo ndio na Mungu, awe Mungu anayeabudiwa na watu wote. Madhabahu za Baali zibomolewe, maana yeye upako wake ni kuondoa upinzani juu ya Mungu, ni kuondoa imani potofu juu ya Mungu, ni kuondoa mafundisho potofu juu ya Mungu. Natamani leo upako wa Roho Mtakatifu ambao utadhihirisha ya kwamba Roho Mtakatifu ndio kidole cha Mungu kiponyacho, sio maji, sio mafuta, sio chumvi, sio vitambaa, sio hilizi, sio uganga, sio uaguzi, ila atendaye kazi ni upako wa Roho Mtakatifu. Ahabu akajichanganya. Ahabu akafanyeje? Akajichanganya, akafikiri hili ni jambo jema. Akawatolewa ng'ombe, akaalika Israeli nzuri yote na yeye mwenyewe, na yeye wakafika wakahudhuria. Mabaali wakaomba mpaka saa 9 bila jibu. Ilipofika saa 9, Biblia inasema Eliya akawaambia, nikaribieni mimi. Akaita moto ukashuka. Sasa baada ya moto kushuka, sura ya 19 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wa kwanza na wa pili unasema hivi: baada ya moto kushuka na watu wote waka appreciate kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu, Ahabu akaenda nyumbani kwa mke wake. Kumbe na Ahabu alikuwepo kwenye hilo tukio. Haleluya, haleluya. Hebu ngoja nikwambie upako maalum.
Kwa nini Ahabu akaenda sura ya kwanza na mstari wa kwanza na pili sura ya 19 akaenda kumwambia hivi, Bwana Eliya kaomba moto ukashuka, na walimfanyia hiana, akawaambia mwageni maji kwenye hizi nyama zangu na hii nini dhabihu yangu, mwageni maji. Wakamwaga mapipa 12, na wakati wanafata yale maji waliweka na uchawi wa kibahari kuzuia moto usishuke, kuzuia upako usitende kazi, kuzuia Mungu asionekane, kuzuia nguvu za upako ulio juu ya Eliya. Waliweka na uchawi wao, lakini ajabu ni kwamba moto umeshuka kutoka juu, na moto umeteketeza maji, na moto umeteketeza ng'ombe, na moto umeteketeza kuni, na moto umeteketeza mawe. Moto umelamba na uchawi umetafunwa. Upako maalum unao, sio chochote kinachotenda kazi, ni upako ulio juu ya Eliya uliowekwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Maneno hayo anamwambia Yezebeli ambaye ndiye mkuu, kuhani mkuu wa miungu ya Baali. Yezebeli ni kuhani mkuu wa miungu ya Baali. Anamwambia kwamba Eliya, mstari wa 4, mstari wa 4 sura ile ya 19. Yezebeli akasema hivi, hey, nisikilize. Yezebeli akasema, hebu nisikilize maneno haya. Akasema hivyo, miungu ya Baali inipe na mimi nguvu kuliko za Eliya, nikamuue Eliya. Miungu ya Baali inipe na mimi nguvu, upako kuliko upako ulio juu ya Eliya, ili nikamuue Eliya. Biaka akasema hivi, na kama miungu itashindwa, natumia mamlaka yako we mfalme, serikali, makomando, jeshi, wakamniulie Eliya. Na kama miungu ikishindwa, na huyo Mungu wake na upako wake ukazuia hata serikali isimuue, basi bora miungu iniue mwenyewe. Naona kiapo. Hebu soma mstari wa 4.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa.
Oh, sorry, nimekosea nafikiri kutaja.
Mstari wa pili.
Mstari wa Ni wa pili?
Wa pili.
Wa pili.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda hifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda.
Anasema miungu wasipokuua waniue mwenyewe, bora nife. Na yeye Yezebeli ana upako maalum, upako wa kupingana na Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Andika hivi, ukikosa upako wa Roho Mtakatifu utapakwa upako wa mashetani. Ukipoteza upako wa Roho Mtakatifu, upako wa kishetani utatenda juu yako. Ahabu naye anakaogopa ka Yezebeli katamloga, katamtumia majini, katamtumia mapepo. Lakini yuko mtu amepakwa upako maalum. Ngoja niende mbele kidogo. Sasa andika hivi, Eliya kutokana na muujiza wa kushusha moto na watu wote wakaona, alitarajia hivi, leo lazima miungu ya Baali yote italetwa hapa ichomwe. Na Ahabu mwenyewe ameona mfalme atamwambia mkee, watabeba tunguli zao tuje tuteketeze hapa. Ndio matarajio ya Eliya. Matarajio ya Eliya ilikuwa ni kuona mabadiliko makubwa sana kutokana na ule muujiza. Alitarajia kwamba watu mwitikio wao juu ya hilo jambo Utakuwa mwitikio chanya. Watu wote watamgeukia Mungu, watu wote watageukia injili yake, miungu yote italetwa kuteketezwa. Hebu soma maandiko haya, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 na 37. 36 na 37. Soma hapo.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
Anajua sasa nabaki mimi na waongoza watu kwa Mungu tu. Ehe.
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Ehe.
Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Anasema tendo hili linawageuza wote wamgeukie Mungu. Sasa unaweza ukajifunza nini? Siku zote andika hivi, siku zote upako sio lazima sana, sio lazima sana ufate mawazo na hisia za binadamu. Hello? Narudia tena. Siku zote upako sio lazima sana ufate mawazo na hisia za binadamu. Ukimwombea mfu akafufuka, unaweza ukafikiri mimi nina upako wa kutokufa, si ndio? Ukimwombea mtu akapewa fedha, unaweza ukafikiri mimi sitapata uhitaji wa fedha. Upako si lazima sana ufate hisia za kibinadamu. Hisia za kibinadamu alijua kwamba kwa muujiza huu wote wamegeuka moyo, wanamwendea Mungu sasa. Mungu amewageuza kwa muujiza nilioutenda. Sasa anashangaa na Eliya naye tena anaambiwa kwamba lazima ufe. Lazima ufe. Na kwa sababu Eliya alikuwa anajua kanuni ya Mungu ni hivi, muujiza upo kwa ajili ya kugeuza watu mioyo. Upako wa miujiza, sikilizeni, sikilizeni niwasaidie kitu leo. Upako, mtu aliyepakwa upako wa kutenda miujiza lazima ana nia ndani yake na ana mzigo ndani yake na ana shauku ndani yake kutumia kutenda miujiza watu wamgeukie Kristo. Ndio kusudi la miujiza. Miujiza haipo kwa ajili ya kuwashangaza watu, haipo kwa ajili ya watu watoze fedha, haipo kwa ajili ya watu watoze sadaka, haipo. Miujiza ipo ili watu wamgeukie Mungu, mioyo ya watu imheshimu Mungu. Narudia tena, narudia tena, upako wa miujiza. Ndio maana watu wote wanaohubiri miujiza na kudai watu watoe fedha ili wakombolewe, watoe fedha tena, wanaambiwa kabisa kwa tatizo lako wewe unahitaji kiasi hiki. Sikilizeni, upako umelenga kugeuza tu mioyo ya watu. Miujiza imelenga kuwageuza watu wamtambue, wamheshimu Mungu, wasiache imani zingine, wawache uganga, wawache uchawi, waiache mizimu, waache udongo, waache keki, waache maji, wamtegemee yeye aishie milele, Yesu hai. Ndiyo lengo la miujiza. Miujiza inataka kuwaleta watu mioyo yao imtazame Kristo, maisha yao wamtegemee Kristo, imani zao zilitegemee jina la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Lengo la miujiza ili Yesu awe tumaini la wote, awe tegemeo la wote, ili Yesu aaminiwe, Asiaminiwe nabii wala mtume, asiaminiwe binadamu, isiaminiwe vitu, liaminiwe jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio lengo la miujiza, na ndio maana Bwana anapotupa upako tunatenda. Mmeshuhudia watu wengi hapa Bwana alivyotenda maajabu, ili mumtumikie Yesu Kristo, ili mumwendee Yesu Kristo, ili mumnyenyekee yeye, ili mtubu dhambi zenu kwake, ili mpe maisha yake yeye, ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Ndio lengo la Mungu kuachilia upako wa miujiza. Unaweza ukaongeza katika sura ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na wa 30 na wa 31. Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na 31. Hebu soma hapo.
Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini kwake mwe na uzima kwa jina lake.
Hizi miujiza zinatendeka, zimefanyika, zimeandikwa ili mpate kuamini, na kwa kuamini muwe na uzima katika yeye. Mwamini Yesu Kristo, sio kwa ajili ya kutozea fedha watu. He! Upako wa Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anataka ana upako wa kutenda miujiza na anatoza fedha, sio upako kutoka kwa Yesu Kristo, sio upako wa Roho Mtakatifu, sio upako ambao Roho Mtakatifu anauweka juu ya watu ili kuwakomboa. Mungu akupe akili leo kwa somo hili. Haleluya. Sababu ya Eliya kukimbia, alikimbia baada ya kuona mwitikio wa muujiza sio watu hawajaamini, na anatishiwa kuuawa. Mambo machache andika hivi: Eliya alikuwa na upako unaotaka kuambukiza wengi. Kinachomkimbiza Eliya pale, anaona upako huu wa kumkabili Yezebeli, upako huu wa kumkabili mfalme Ahabu, upako huu wa kuikabili miungu ya Mabaali na manabii wake, nimebaki nao peke yangu. Kumbe Roho Mtakatifu ndani ya Eliya anatamani awapate wengine huo upako. Nimependa hapo. Haleluya, haleluya. Na ndivyo navyosikia ndani yangu, na Roho Mtakatifu anatamani watu wengi awapake upako wa kumdhihirisha Kristo, awapake upako wa kutangaza Yesu Kristo. Sikilizeni, kuna upako ambao uko juu ya Roho Mtakatifu, unataka kutoka juu ya Roho Mtakatifu ukae juu ya wanawake na wanaume, ukae juu ya wanasomi na wasiosoma, ukae juu ya wazee na watoto, ili kuthibitisha kwamba sayansi haina uwezo kama upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sayansi ikipiga magoti kwamba hapa tumeferi, atokee mtu mwenye upako atangaze matendo makuu ya Mungu juu ya lile lililoshindikana. Glory to God. Hallelujah. Roho Mtakatifu anatamani kutoka ndani ya Eliya ende. Nina maandiko zaidi ya mawili ambayo Eliya amekuwa akilalamika. Hebu soma Wafalme wa Kwanza 18:21 na usome Wafalme wa Kwanza 19:10.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno.
Endelea hapo mstari wa 22.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana.
Kinachomuuma Eliya, upako huu uko juu yangu peke yake.
Sio kwamba Eliya hajui yuko Obadia. Obadia anamjua na wanaabudu kanisa moja. Mnanielewa? Obadia anamjua na ni mwanafunzi wake wa unabii. Na anajua Obadia analisha manabii wengine 450. Lakini anayesubutu mwenye upako wa kusubutu kukutana na Yezebeli uso kwa uso, wa kusubutu kukutana na uchawi uso kwa uso, wa kusubutu kukutana na wachawi uso kwa uso, akawaambia leo tushindane, logeni na mimi naomba. Nani amebaki mwenye upako huu? Sio, mnanielewa? Anayeweza kuambia madaktari, huyu akishindikana mleteni nilitaje jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Nani ana upako wa kudiriki kusema kama sayansi imeshindwa, njoni nilitaje jina la Bwana Mungu wa majeshi? Eliya anasema nimesalia mimi peke yangu. Soma na 19 mstari wa 10.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta waniondoe, waitafuta roho yangu waiondoe.
Eliya safari hii hakuamua kukimbilia anakokimbiliaga, akakimbilia kusini. Alipokimbilia kusini, alikokuwa anaenda umbali ulikuwa ni maili kama 100 au kilomita 160 hivi. Akatembea kutwa akachoka. Elewa ni maeneo ya majangwa. Akachoka, akalala kwenye mletemu. Alipolala kwenye mletemu, Biblia inasema Mungu hakumhukumu kwa wazo lake. Alipolala pale akasema, Baba, yatoshi, iondoe roho yangu nife. Unaweza ukamhukumu Eliya kwamba Eliya yani ameshusha moto halafu anasema amekata tamaa kiasi cha kufa. Ngoja nikwambie iko hivi. Kuna jambo alipaswa Eliya kulijua kwamba upako uliomo ndani yake lazima uende kwa wengine. Ndio jambo lililokuwa linapaswa kulijua. Malaika akamletea chakula pale kwenye mletemo, akala chakula kimoja kilichomfanya survive kwa siku 40. Akatembea kwa muda wa siku 40, akaelekea mlima Horebu, mlima Sinai. Alipofika mlima Sinai, Biblia inasema akaingia kwenye pango. Mungu akamwita kutoka humo, akamuuliza Eliya, asema naam, unafanya nini hapa? Hapo pana ujumbe mkubwa. Unafanya nini hapa? Una upako usioutendea kazi. Oh, hilo jambo muhimu sana la kulijua. Ni mstari wa ngapi huo? Wa 9. Hebu soma mstari wa 9 sura ya 19.
Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
Basi unafanya nini hapa? Hapa panashindwa kuongea kwa mambo ya kutosha. Niandike tu, andika hivi. Eliya anamwambia upako ulioshusha moto, kwa nini uje kujificha? Mungu anamuuliza Eliya, ule upako una kazi gani? Kwa nini uje kujificha? Hapa ndipo nagundua mambo ya ajabu ndani ya Biblia, ndani ya upako. Kumbe ndani ya Eliya kulikuwa na upako wa kifalme. Hello? Unaelewa? Ndio maana alikuwa anadhubutu bila kumwogopa mfalme, anampata. Anamwambia, we mfalme, unawatesa Israeli, umewapotosha, utaangamia. Ule ujasiri, kumbe kulikuwa na upako wa kifalme. Haleluya. Haleluya. Ule uliokuwa unamkabili Ahabu Na Yezebeli upako wa kifalme. Sijui kama mtu ananielewa. Kumbe ndani yake amepakwa na Roho Mtakatifu upako wa kifalme. Na ndani yake kulikuwa na upako wa kinabii. Hey, hallelujah. Amepakwa upako wa kinabii. Na ndani yake alikuwa amepakwa upako wa miujiza. Na ndani yake amepakwa upako wa kikuhani. Sasa akamwambia, wewe ndani yako kuna upako wa kifalme. Sasa sikiliza. Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anamwambia toka ule upako wa kifalme ukaumimine juu ya Hazaeli. Halafu upako wa vita kaumimine juu ya Yehu. Na upako wa kinabii kaumimine juu ya Elia, ya Elisha. Sasa kwa nini, swali langu kubwa hapa, kwa nini upako wote utoke kwa Elia lakini kila mtu akapate upako tofauti? Nani anaweza kanisaidia? Nani anisaidia? Upako unatoka kwa Elia mmoja, lakini Hazaeli anapata upako wa kifalme. Yehu anapata upako wa kikuhani na wa vita. Elisha anapata upako wa kinabii. Na anaelekezwa kabisa, upako huu kauweke kule, upako huu kauweke kwa huyu, upako huu kauweke kwa huyu. Na kwa nini? Eh? Eh? Wewe sikusikii, yule kule namsikia. Yule anasema utendaji wa Roho Mtakatifu. Ngoja nikupe jibu. Kila mtu duniani liko kusudi aliloitiwa. Ila sasa lile kusudi litatenda kazi ukipewa upako wa hilo kusudi. Oh, hallelujah. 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 Mimi nimeitiwa injili. Mimi nimeitiwa kazi ya Mungu. Iye kazi ya Mungu itakuwa bure kama nitafundisha bila upako wa kazi ya Mungu. Kuna watu wameumbwa duniani ni wafalme, lakini hawana upako wa kifalme. Haleluya. Kuna watu wameitiwa upako wa vita. Ngoja, muda umeniishia, ningekufundisha sana. Upako wa vita. Daudi amepakwa mafuta mara ngapi? Daudi amepakwa mafuta mara ngapi? Kwa mara ya kwanza Daudi alipakwa upako wa askari, wa kikomando, wa vita. Bado kidogo kikaanza kupigana na kinashinda. Jeshi zima la Israeli limesimama mbele ya mtu mmoja anaitwa Goliati, linatishwa na miungu ya Dagoni. Oh, lakini anasimama mtoto mdogo anasema, leo mimi ninakukabili kwa jina la Bwana. Kana upako wa kupiga. Haleluya. Kamepakwa mafuta. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sikiliza, Roho Mtakatifu anataka kukupaka upako kwa ajili ya jambo la utakalolikabili. Kanaenda kukabiliana na Goliath, kana upako wa kupigana na chochote. Oh, Daudi alikuwa na upako wa vita. Ndio maana upako wa vita ndio alipakwa nao Yehu. Na kwa nini Yehu? Kwa sababu anakuwa mfalme wa Israeli. Kwa nini mfalme wa Israeli? Israeli wamepakwa upako wa vita. Na ndio maana hakuna mwaka wala siku Israeli ina amani, ina upako wa vita. Oh, sikiliza. Daudi mara ya pili akapakwa upako wa kifalme. Mara ya tatu akapakwa upako wa kinabii na kikuhani. Haleluya.
Ndio maana siku moja mkewe mtoto wa Sauli hakujua kwamba Daudi ana upako wa kikuhani. Hakutambua hilo. Anakwenda, Daudi ametoka kuwabariki Israeli kama kuhani, yeye anamuona kama mfalme, anajua na upako wa kifalme. Anamwendea, anamuuliza, mfalme, nimekudharau, umekuwa kama barazuli, unacheza mbele ya watu, tena ni mfalme. Akasema pale nilikuwa kwenye upako wa kikuhani na hapa nimekuja kubariki. Kumbe anatukana wakati Daudi yuko kwenye upako wa kikuhani. Biblia inaniambia yule Mikali binti Sauli mpaka kafa bila kuzaa kwa sababu alimtukana kuhani. Haleluya! Kwa maandiko haya kwamba nenda kampake mafuta Elisha awe nabii kama wewe. Katoka pale Eliya anamwambia rudi. Sikiliza nikwambie, upako utakurudisha kule ulikokimbia. Upako haukimbii, unamrudisha alikokimbia. Rudi ulikokimbia. Na jambo la kufanya, chukua upako wa Roho Mtakatifu uliowekwa ndani yako wa kuzalisha manabii wenye imani na wenye nguvu. Na bibi Bwana amenitokea akaniambia nihubiri neno hili na niombe upako huu watokee watumishi wa Mungu watakaosimama kwa moto wa Roho Mtakatifu, watangaze. Roho Mtakatifu ameniambia nitangaze ya kwamba kuna watu humo watapakwa upako wa kumtumikia Mungu bila kujali wana fedha au hawana, wameolewa au hawajaolewa, wameoa au hawajaoa, wameachiliwa au la, wana fedha au hawana, wana elimu au hawana, watapakwa upako wa kutangaza nguvu za Mungu, za kutangaza ufalme wa Mungu aliye hai, nao watasimama na ule upako utatenda kazi, na ule upako utawadhihirisha, utawaonyesha kwamba wao ni manabii katika Tanzania, kwamba wao ni manabii katika Afrika, kwamba wao, sikiliza, yuko Roho wa Bwana anataka akupake upako ili usimame kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Sikiliza, uko upako wa Roho Mtakatifu utakuja juu yako. Watu wanatuangalia yule Ngasa, yule yule. Sio Ngasa, ni yule upako niliyopakwa. Haleluya, haleluya. Ndio maana natamka mambo yanatokea, sio mimi. Roho wa Bwana yuko juu yangu, naye amenipaka mafuta niwatamkie watu mema ya Mungu na mema ya Mungu yawatokee. Niwatamkie watu baraka za wokovu na wokovu watokee. Niwatamkie watu upako wa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Kuna watu wamepakwa kuwa mabosi. Muda wangu umeisha, sijui somo nitalimalizia lini. Nitaka nikuonyeshe upako ulio juu ya Yesu, upako wa Yesu Kristo. Upako wa Yesu Kristo, Matendo ya Mitume 10:38 na Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa 11, mstari wa kwanza hadi wa 11. Upako wa Yesu Kristo. Alikuwa na upako maalum wa kwake. Isaya, anza Matendo ya Mitume.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
na nguvu, naye akazunguka huko na huko,
Upako ukamfanya asikae, asitulie. Upako unampeleka huko na huko.
akitenda kazi njema na kuponya
Na kutenda kazi njema na kuponya ni upako uliotenda kazi.
wote walioonewa na Ibilisi,
Ni upako unaoponya kila aina ya ugonjwa, ndio upako wa Yesu Kristo.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi.
Naomba isoma Isaya 61 mstari wa kwanza. Upako wa Yesu Kristo. Kuhubiri, Yesu alikokuwa na hubiri ni upako unaotenda kazi ndani yake. Amepakwa mafuta kuwa mhubiri wa habari njema.
Yeye haongei. Oh, sikiliza, watu wengine wanakuambia ni mzimu wa baba yako, ulichukuliwa nywele zako, damu yako ya mwezini ilichukuliwa, iliokotwa na mtu aliyetaka kuolewa na mume wako. Wanakuambia habari mbaya. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Yesu anasema neno moja tu, simama uende, ugonjwa wako umepona. Simama uende, dhambi yako umesamehewa. Hakwambii kifungo cha babu zako, wala yaliyotendeka kwenye kaburi la baba yako, wala waliokuandikia, wala waliokufungia. Yeye ameleta habari njema. Bwana amekukusudia mema. Yeye ananena mema tu juu yako, na ndio alivyopakwa mafuta, akitamka jema litokee juu ya maisha yako. Yesu Kristo, upako wake sio upako wa waganga wa kienyeji ambao wanatangaza matatizo yako, ulishazikwa, ulishazikwa nyota yako. Lakini Yesu anasema amenipaka mafuta kutangaza habari ya waliovunjika moyo. Oh, glory to God. Hallelujah. Sikiliza, Yesu alipakwa mafuta maalum. Amepakwa mafuta ya kuokoa, amepakwa mafuta ya kusamehe dhambi, amepakwa mafuta ya kutakasa wakoma, amepakwa mafuta ya kuvunja laana, amepakwa mafuta ya kubatiza kwa Roho Mtakatifu, amepakwa mafuta ya kuwapa amani waliovunjika moyo, waliokata tamaa, mafuta ya kurudisha furaha. Katika Isaya anasema ya kuwafanya waliohuzunika, walioinama wapewe taji ya furaha. Yeye amepakwa mafuta ya kusababisha furaha ya wanadamu irejee, kwa sababu ndio upako wake. Haleluya, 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 haleluya. Ni muda wangu hautoshi, niliziorozesha hapa yale ambayo ni upako wa Yesu. Ni nyingi, siwezi kuzimaliza, lakini nimalize kwa kusema upako wa Yusufu. Upako wa Yusufu alipakwa mafuta ya hekima, utawala na uchumi. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Roho Mtakatifu aliweka ndani ya Roho Mtakatifu anakuja na upako maalum kwa ajili yako. Hata wengine wamepakwa mafuta ya utajirisho wa Roho Mtakatifu. Utajirisho wa hela kabisa, hizi mali za dunia. Yusufu alipakwa kwa Roho Mtakatifu. Akikaa na watu akiwashauri wanatajirika. Oh, tunapojaa Roho Mtakatifu, kila mmoja anamtaka upako maalum kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana wewe ni tajiri isipokuwa upako wa Roho Mtakatifu, na hauwezi kuja na siwezi kuweka mimi. Unahitaji kumtaka, kushirikiana, kumpokea, kumkubali Roho Mtakatifu ndani yako, ataachilia upako ndani ya maisha yako. Hebu soma hapo.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima, hapana mwenye akili, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Upako haulinganishwi na elimu. Upako unaizidi elimu. Wachumi wote wa Misri hawawezi kulingana na upako wa uchumi wa Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Roho Mtakatifu ndani ya Yusufu amepaka upako. Ndio maana sikilizeni, unaweza kuwa unafanya kakitu ka hovyo hovyo tu, unajenga nyumba. Wanashangaa watu wanajengaje nyumba? Mwizi huyu na kuiba huibi. Ni umepaka upako. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anaachilia upako huo na unatenda kazi. Watu wanashangaa. Ni upako ambao alipewa Yusufu katika hali ya ukame, dunia ina njaa, ndio utajirisho wa chakula unakuja. Kumbe ni nguvu ya upako iliyo juu ya Eliya. Roho wa Bwana kupake kwa ajili ya upako maalum kwa ajili ya maisha yako. Roho wa Bwana kupake kwa ajili ya upako maalum kwa ajili ya maisha yako. Wengine walipakwa upako wa elimu. Muda wangu umeniishia.
Upako wa Bezaleli. Upako wa Bezaleli. Hebu soma Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka 31, mpaka mstari wa na wa 31.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Nami angalia, nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na mambo ya ujuzi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha, na kukata mito kwa kutiwa mahari na kuchora miti.
Hallelujah. Oh, glory. Hallelujah. Roho Mtakatifu amempaka mafuta ya maarifa na ujuzi katika kutengeneza vitu vya madhabahu. Roho hiyo alipakwa pia Sulemani, akatengeneza kanisa likajengwa, ambalo jengo lake na ikulu yake wafalume wa nchi tajiri wakaanguka wakazimia, kwa sababu ya Roho wa Bwana ambaye amempaka upako wa ufundi, upako wa elimu, upako wa ujuzi na hekima na maarifa. Sikiliza, kanisa la Mungu, naomba nisikilize. Roho wa Mungu anakutamani akupake upako. Anatamani maisha yako ayapake upako. Anatamani maisha yako. Kubali tu akurekebishe tabia zako zisizokubaliana na yeye ili akupake upako. Kubali tu mawazo yako mabaya ambayo umewaza juu ya kanisa, juu ya Injili, juu ya Yesu Kristo, yatubu leo. Roho wa Bwana atakupaka upako wa ajabu. Orapeshaka. Sikilizeni, muda wangu umenikatalia. Natamani niwakaribishe watu mbele za Bwana. Oh, Roho wa Bwana anataka kupake upako. Roho wa Mungu anataka kufunike kwa upako kwa ajili ya lile kusudi jema ambalo Bwana amelikusudia juu ya maisha yako. Kumbe Yusufu anaonekana ni mfungwa, kumbe amepakwa upako wa kitajiri. Anaonekana ni mfungwa, kumbe amepakwa upako wa kifalme. Aliyepakwa upako wa kifalme hata ukimweka gerezani anatawala, maana upako wake ni wa kifalme. Hata ungemweka kaburini atatawala, maana amepakwa upako wa kutawala. Roho wa Bwana itasambe lekore takasha. Mungu akupake upako katika ibada ya leo. Mwalike Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, niko mbele yako, naomba nipake upako, naomba nijalie neema, nieleke, niwekee alama, nipake upako, upako mtakatifu wenye nguvu kuliko akili, wenye nguvu kuliko ufalme, wenye nguvu kuliko chochote. Upako uje juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninanena kwa Roho wa Bwana ambaye ameniagiza leo niombe Roho wa Bwana kupake mafuta ya kwa ajili ya lile kusudi, kwa ajili ya kusudi lake katika maisha yako. Mungu alidhihirisha kusudi lake katika maisha yako. Reta tasama itapolesheke. Ninaomba kila mtu ajihuzurishe mbele za Mungu. Oh, funika macho, mwambie Roho Mtakatifu nipake upako, mwambie Roho Mtakatifu niguse, mwambie Roho Mtakatifu nipake wa upako mtakatifu. Ritaposabari bekori dagashineme ritara rebekori tese. Roho Bwana, Roho mingi ritatarapasha. Watu hawa wapake kwa upako mtakatifu, wapake kwa neema takatifu, wapake kwa uwezo mtakatifu, wapake kwa nguvu takatifu, wapake kwa kusudi takatifu. Roho wa Bwana, maisha yao uyatamie kipekee kwa ajili ya kusudi kuu katika maisha yao. Ritatatarapaketenemilitako ritasambenerepolaligariasha rendelememerisha rebeshikotakekebisha rababolidalina lema monosaria baba upako mara juu ya maisha yako osheketeleborile beshekere baba rendalimemekoriatakarabasha itatapalebasakaka itazabalemedeseko goto ya mengi upako wa Bwana uje juu yako, alama ya upako itoke ndani yako, alama ya upako itoke ndani yako, alama ya upako itoke moyoni mwako. Roho wa Bwana hayaguse maisha yako, akupake, akupake, italipa inalishe inamelebe satata indekoretekepesene ramelnauri bekorata itasaboleboriata Baba, upako wa Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana umpake upako wa wivu wa Mungu, upako uliokuwa juu ya Eliya, upako wa moto, upako wa kuangusha miungu, upako wa kubomoa madhabahu ya miungu, upako wa kumdhihirisha mengi, upako wa ngeli za mingi, upako wa utakatifu goje juu yako itataboleshorebegoriata endaleme meriposhelepo ekakakaribishetalepa epola memerina lepola saka moto wa Roho Mtakatifu raichalishiria Roho wa Bwana kuguse kwa upako, upako kuguse moyo wako, uguse maisha yako, uguse roho yako, uguse nafsi yako, uguse, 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 uguse upako, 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 utende kazi upako, utende kazi utako upako, upako, ikadedebisha upako, upako, nguvu ya upako isiyoshindwa, nguvu ya upako isiyo na upinzani, nguvu ya upako isiyozuiliwa, upako wa kifalme, upako wa elimu, upako wa akili, upako wa uchumi. Bwana kupake upako wa injili, upako wa huduma, upako wa uimbaji, upako wa unabii, upakwe, upakwe, upako wenye nguvu isiyozuilika. Ita remo repa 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 robo reta reta rema reko rebo riso riko renda reme repa repa. Pokea, pokea upako, Roho wa Bwana, upako wa Bwana uje juu yako, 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 katika jina la Yesu. Upako utembee, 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 upako utembee, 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 upako ra ripo shaka kaka rembo takako enda repekeke rita rababa robo sheke rita rebabo ya rabo enda lama moketako repasete merikoka remba ramase repapa papa enda rama berepe rita kore saka remba rema bepa retakapa shaka rebaba repelebo repala paleta retakapa popo enda leme korita rita saparepo reparibo ya rababo rikauri rebekota enda leme goretaka repapapa rebese retagoria gorekaka betataposa betapo repo retakaka retakako emebepo reparipo itatapa ekapapo ilabosha ekamenelebe etatereko ebaborirabese emamoriarababa epalaboreshe etakotoko ekamorepa etatapapa emamarabo epaboribe etabababosha enoretakoko epakosaka ekapareboko itapaboresha inaperebeta emamoriarepareta ekapegotoko emamoresataya emabahepeto epalobokoreka irabababose epa opako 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 ogose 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 nguvu ya upako itembee juu ya maisha ya wanawake na wanaume ipaliboriteke itamamoribaborita redaraparekanata eparibowese itamelorikai endaboriteraba rekaridagrebebora remosa epaleta etaripeko ekakamebora emorebese edabebese emalemamorileta ekabalamorise itamomosai ramogaretakeke eka reba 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 isatabababose ekamalendeko endalama maraba itapasa rekapate besota epa rebabo resha rekorelakai rimamamarababababababa rebore soda de rekadorela babarelasi itataparela borelaba rinaleme koretaika redorela bigraresa rabore terilebo rinamele besi ikota kepekosha rinamere biliotaya rebore korita raba rinamele Sata, Emelele, Ekapa, Epanesenda, Amorina Kona, Ekamoso, Epalabamorene, Remore Para, Remosite, Remere Goreta, Repalababo, Remo, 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 Rinabisha. Roho Mtakatifu wapake upako watu wako. Roho Mtakatifu wapake upako watu wako. Waweke upako ambao utashinda kila ufalme unaoshindana nao. Upako ambao utakabiliana na kila lango la kuzimu linalopingana nao, mabali wanaoshindana nao kama Eliya. Wawashinde leo leo. Wawashinde kwa upako usioshindwa, upako usionyamazishwa, upako usiouawa, upako usiokwama, upako usioogopa, uwe juu ya watoto wako wa kike na wa kiume. Roho Mtakatifu akupe upako huu sasa. Eliya anaambiwa ule upako uliomo ndani yako mweke wengine kwa Eliya. Anasema atakaye koswa na upanga wa Yehu atauawa na Elisha. Maana yake upako uliomo ndani yako unaua kila kitu, hakuna kitakachobaki. Eliya hakupaswa akimbie, maana upako ulio ndani yake unaua wote. Unaua kila roho inayompinga, unaua kila madhabahu inayompinga, unaua kila vita inayopigana naye. Anasema waweke mafuta hayo, wapake mafuta, vitatoka ndani yako. Atakayekoswa na upanga wa Israeli atauawa na Yehu, atakayekoswa na Yehu atauawa na Elisha. Kwamba kutoka ndani yako kuna upako wa kuua kila kinachopigana na wewe. Kuna upako wa kuangamiza kila roho ikupingayo. Kuna upako ndani ya Roho Mtakatifu anauachilia juu yako ya kuangamiza vita vyote juu ya maisha yako. Kuna upako wa kuharibu kila vita. Kuna upako wa kuharibu vita vyote juu ya watoto wako. Kuna upako wa kuharibu vita vyote juu ya mume wako. Kuna upako wa kuharibu juu ya elimu yako, wa kuharibu vita vyote juu ya elimu yako. Kuna upako wa kuharibu vyote juu ya uchumi wako. Kuna upako wa kuharibu kila madhabahu inayoshindana na Mungu, inayoshindana na Injili, inayoshindana na Injili ya Yesu Kristo. Ni upako huu hautasaza, una upanga wa kuangamiza kila linalokuzuia. Upako huu uje juu yako, pokea katika jina la Yesu. Roho wa Bwana kupake upako huo. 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 Roho wa Bwana kupake. Roho wa Bwana kupake. Roho wa Bwana kupake. Litaposa kudekelimesha. Roho wa Bwana kupake. Roho wa Bwana kupake katika jina la Yesu Kristo. Rimulita burishaka. Roho wa Bwana kupake upako huo. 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 Roho wa Bwana kupake upako huo.
Roho wa Bwana kupake upako huo, Roho wa Bwana kupake upako wa kushinda, upanga wa Yehu, upako upanga wa Yehu, upako wa upanga wa Eleazari, upako upanga wa Elisha, upakwe katika jina la Yesu. Upanga wa moto upakwe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu athibitishe haya aliyoyanena, watokee watu waliopakwa mafuta ya kutangaza habari njema, ya kuponya magonjwa, ya kubadilisha watu, ya kuharibu madhabahu za shetani, ya kuharibu waganga, ya kuharibu mizimu, ya kuharibu malango ya kuzimu, ya kuharibu malango ya uasherati, ya kuharibu malango ya pombe, ya kuharibu malango ya sigara, ya kuharibu malango ya uchawi, ya kuharibu malango ya vita kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana achilia upako huu juu ya waimbaji, juu ya waimbaji, waimbaji wako upakwe mafuta ya Roho Mtakatifu, wapiga mziki upakwe mafuta ya Roho Mtakatifu, wahubiri mpakwe mafuta ya Roho Mtakatifu, viongozi mpakwe mafuta ya Roho Mtakatifu, riposheni gra upakwe mafuta ya kazini kwako, mafuta ya kazini kwako. Roho Mtakatifu upake mafuta ya kazini, akupake mafuta ya hekima kazini, ya utisho kazini, ya kuinuliwa kazini, upakwe mafuta ya uchumi, mafuta ya biashara, upakwe mafuta ya uongozi, upakwe mafuta ya neema, upakwe mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana na atende kazi juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yahweh, Yahweh, unaweza mambo yote. Yahweh, Yahweh, unaweza mambo yote. Yahweh, Yahweh, unaweza mambo yote. Yahweh, Yahweh, unatisha kama nini. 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 Yahweh, Yahweh, unaweza mambo yote. Yahweh, Yahweh, unaweza mambo yote. Yahweh, oh Yahweh, unatisha kama nini. Yahweh, oh Yahweh, Unatisha kama nini Yawe, oh Yawe, oh, unaweza mambo yote Yawe, Yawe, unaweza mambo yote Yawe, Yawe, kweli unatisha kama nini Roho, Roho, unatisha kama nini Roho, Roho, wewe unatisha kama nini